Injinia Nyamhanga amekuwa ni mentor wa kwangu, na kuna kipindi injinia alikuwa anaongea sana mimi nilivyoingia kwenye urasi, akinieleza namna gani naweza kufanya kazi na ofisi ya TAMISEMI. Tulifanya kazi vizuri sana mimi na yeye. Nikiwa na shida yoyote, ilikuwa ukimpigia simu tunajadili kwenye simu na tuna solve matatizo yote ambayo tulikuwa tunayo. Lakini yeye mwenyewe kwa mdomo wake kuna siku alinitamkia akisema, "Wewe bwana, ninavyokuona unafaa kuwa katibu mkuu TAMISEMI." Kwa mdomo wa kwake. Sasa juzi nilivyoteuliwa nikamwambia, sasa inawezekana mzee wewe ndio uliyenisemea kwamba utoke huku uliko basi urudi uje TAMISEMI. Lakini nilimshukuru sana kwa kweli, nilishukuru kwa sababu aliniona yeye mwenyewe kwamba pengine ninafaa kuja kuvaa viatu vya kwake hapa. Kwa hiyo mimi nimhakikishie tu engineer kwamba ofisi hii itaendelea kumtumia sana. Experience ya kwake alionayo kwanza kwenye masuala ya engineering, nadhani ni mtu sahihi sana wa kumtumia kwenye shughuli zetu ambazo tunazo zote hapa. Lakini vile vile experience ya kwake ya kurani TAMISEMI hii, nadhani ni mtu ambaye inabidi tuwe tunamconsult mara kwa mara tunapohitaji ushauri. Engineer, ni kuombe sana usituchoke. Nadhani nilishaanza kuconsult hata jana na juzi, ndani ya mwanzo tu huu wa siku mbili ambazo nimekaa hapa, niliona ni vyema pia ni kuuliza baadhi ya mambo. Kwa hiyo tutaendelea kukutumia sana sana. Ni kuombee mema sana kwa shughuli yoyote ambayo sasa utaenda kuendelea kuifanya. Sisi wote kwa ujumla wetu tulioko hapa, nina imani tunakuombea yaliyo mema na tutaendelea kushirikiana na wewe kwenye lolote lile ambalo tunaona linafaa.